Kwetu. Ndio maana naona sisi tunang'ang'ana tuone kama tunaweza tukapata point 3 hapo. Tuko wapo nyumbani, si tuko wageni, sio rahisi sana kwa watu wenye washazoea uwanja wa Mkapa.
Shida leo ilikuwa nini? Mbona mchezo kama ulikuwa mgumu sana kwenu?
Nishaisema tunacheza timu kubwa, sio rahisi kusema timu kubwa unaenda kwao unachukua point 3. Ni lazima tuipatie heshima.
Okay. Okay, Meddie Kagere leo umefunga bao, yaani umeonyesha ukubwa wako ndani ya mchezo mkubwa. Labda utuambie experience hii labda ndio imekufanya ukaweza kufunga bao katika mchezo wa leo.
Naweza nikasema ni kubarikiwa tu. Ni kubarikiwa tu kama mchezaji anacheza mbele, kitu wanahitaji kwako ni kufunga bao. Ukifanikiwa unashukuru Mungu.
Kagere, leo ulicheza na Yanga ukiwa Simba msimu uliopita, msimu uliopita, msimu uliopita na unaifahamu Yanga. Labda kwa Yanga ambao umecheza nao leo, Yanga ambayo ilikuwa unbeaten, imeongezeka nini zaidi kwa namna ambavyo umeitazama?
Sio kusema kama timu kama ulikutana nayo mwaka jana eti inakuwa ile ile timu utakutana nayo mwaka unafuata. Hapana. Kila siku wanabadilisha wachezaji na mfumo unabadilika, makocha wanabadilika na we pia unajikuta kwa timu nyingine. Sasa sio kusema hivi niko timu nitoka ndani, yani kila kitu kinabadilika.
Okay, Kagere ulikuwa mfungaji bora kwa miongo kadhaa ama kwa miaka kadhaa huko nyuma na washambuliaji wengi wamekuwa wakikuimba sana. Tofauti yako labda na Fiston Mayele ni ipi kwa namna ambavyo unamuona sasa yeye aking'aa ndani ya Young Africa?
Ni mchezaji mzuri. Kenye wanahitaji kwenye Fiston Mayele ni magoli. Na akipata goli ndo anakuwa mfungaji bora.
Shukrani sana.
Goli la pili kwenye mechi ya pili ambayo umecheza hapa ukiacha ile ya Polisi Tanzania.
Asante.
Tutegemee nini kutoka kwako kwenye mechi zinazofuata?
Tutaangalia vile tutajiandaa, vile mafanikio yataendelea, nikipata chance nitaitumia. Asante.